Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah mtukufu anasema hivi: dhahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aidi nnas, imedhihiri ufisadi katika ardhi, katika bara na bahari kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Na katika ufisadi ambao upo wazi kwa kila mtu leo ni kudhihiri maradhi ambayo hayakuwepo hapo awali. Mojawapo miongoni mwa hayo ni kudhihiri kwa maradhi ya korona au virusi vya korona. Bila shaka huu ni mtihani mkubwa, lakini katika mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuchuja wale ambao watajua kwamba ni mtihani wakafanya haraka kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wapo wale hadi leo bado wanapuuza mitihani ya Mwenyezi Mungu, wanapuuza aya za Mwenyezi Mungu katika ardhi yake, na wanaendelea kama walivyokuwa mwanzo, bal huenda wakarudi wabaya kuliko mwanzo. Lakini mtihani kwa muumini anajua kwamba huu ni ukumbusho na ni muamsho kutoka kwa Allah, nipate kurudi kwake kwa tauba nasuha. Kumbukeni tulikuwa tukienda, tukirudi, tukisafiri popote pale ambapo tunataka kusafiri, tukijumuika, tukikusanyika, tukiwa katika mihadhara, katika mambo ya riadha. Lakini leo kila mmoja amejifunga nyumbani kwake, amekuwa hasafiri, hatoki, huenda akawa ana miezi yupo nyumbani hajaona nje kwa sababu ya hofu ya maradhi. Na bila shaka tulikuwa katika upana wa ardhi, lakini sasa ardhi kama vile imekuwa ni sehemu ndogo finyu, kwa sababu tumekuwa tumewekwa katika sehemu moja. Allah mtukufu anasema hivi: hatta idha dhaqatil ardu bima rahubat, hali itapofika kwamba ardhi imekuwa ni ndogo, ardhi imekuwa ni dhiki, pamoja na kuwa ni pana ameiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wadaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao vile vile zikajaa dhiki. Ulikuwa unakwenda sasa hauendi, ulikuwa unatoka sasa hautoki, hadi umehisi kwamba una dhiki ndani ya nyumba yako, katika mji wako, katika nchi yako ambayo huwezi kwenda wala kurudi wala kutoka. Wadaqat alaihim anfusuhum wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi, na wakajua kwamba hakuna pa kukimbilia isipokuwa kumkimbilia Allah, hakuna pa kumkimbia Allah ila kumkimbilia yeye. Na hapa ndiyo inakuja Allah mtukufu kutunabahisha na jambo muhimu sana la upendo watazamaji. Allah mtukufu anasema thumma taba alaihim liyatubu. Ina maana mitihani inapokuja, Allah mtukufu anatukumbusha toba, anatukumbusha tupate kurudi kwake, turudie mahesabu yetu. Tulikuwa hatusali, tuanze kusali. Tulikuwa tunazini, tuache kuzini. Tulikuwa tunakunywa pombe, tuache kunywa pombe. Tulikuwa tunasikia miziki usiku na mchana, tuache kusikia miziki usiku na mchana. Tulikuwa tunabadilisha maumbile, tulikuwa hatukubali rangi alizotupa Allah, turudie mahesabu yetu. Na madhambi ni mengi kuyataja, sio wakati wake, lakini kila mmoja anajua wapi amekosea, wapi ameteleza na vipi anatakiwa arudi ili ajenge urafiki mpya pamoja na Allah. Thumma taba alaihim liyatubu, amewakumbusha tauba akawatubia ili apate kuwatubia jalla jalalu. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah anatukumbusha enyi ambaye mmepata mtihani wa korona, Allah anataka mrudi kwa sababu yeye ni mwenye kukubali tauba ya wale ambao watakaotubia, tena na ni mwenye rehma, rehma zake kutuletea mitihani ili atukurubishe kwake tu karibu naye. Hapo mwanzoni kumbukeni, tulikuwa kukutana, kukusanyika, kuonana ilikuwa ndio lengo kubwa. Hata tulikuwa tunafuata mikusanyiko ambayo imechanganyika baina ya wanawake na wanaume, ili basi tupate kuona mazingira, watu wanaishi vipi. Lakini leo hakuna kitu ambacho tukitamani, hata pamoja na ndugu zetu wa karibu, akae mbali, ukae mbali, ili nisipate kuambukizana au kupata athari za maradhi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuletei mitihani ili atuadhibu, bal anatuletea mitihani ili apate kutujenga kiimani, atuzidishie ucha Mungu katika kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kujenga urafiki mzuri kwa naye Subhanahu wa Ta'ala, na tupate vile vile kumjua na kurudi kwa tauba na nasuha, ili tuingie katika rehema zake jalla jalaluhu hapa duniani, tuishi katika maisha ya Kiislamu ya ukweli, na akhira tupate kuingia katika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake. Tuzingatie Kwamba Allah mtukufu haleti mtihani ila kutaka kuchuja nani atakayerudi na nani atakayebakia au nani atakayezidi kuharibu. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.